Bana, mambo yamekuwa ni mazuri sana na niko na mgeni rasmi, MC wa taifa, mchekeshaji wa taifa, mchekeshaji wa Tanzania nzima, MC Pilipili. Leo amehudhuria kwenye event ya vijana wanafunzi kutoka University of Dodoma ambao wameandaa show yao nzuri kabisa na wakamwalika kwa sababu ni mtu ambaye ana upendo wa dhati, ana upendo na vijana na wanatamani vijana watoke sehemu moja waende sehemu nyingine. Pengine MC Pilipili, pole kwanza kwa safari bro.
Bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Yes, labda kwa kifupi sana, unawazungumziaje hawa vijana ambao wameweza kuandaa show ya uchekeshaji ndani ya makao makuu ya jiji la Dodoma?
Sawa. Kwanza nataka kuwapongeza sana kwa sababu nimependa na nimefurahi kwa sababu ya jinsi ambavyo UDOM Laugh, jinsi ambavyo wamefanya, kwa sababu kile chuo kina watu wengi na kina tasnia tofauti tofauti. Sasa navyoona mtu kama huyu MC Sam ambaye ni CEO amesimama nao vizuri na ametoa nafasi ya vijana kuweza kufika, amegharamia. Nimeona watu waliofika ni wengi sana na nimefurahi kuona mpaka wafanyakazi wamefika na watu tofauti tofauti, lakini pia nimefurahishwa na vijana, vipaji wanavyo, umeona, na wengi wamekuja na wamesimama, na naona kabisa kwamba Mheshimiwa Mapana ambaye ni mkurugenzi wetu wa, ni katibu mkuu wetu wa BASATA anapata nafasi ya kuona, kujua kwamba stand up comedy sasa inakuwa, stand up comedy sasa inataka kwenda kuwakilishwa nje, na huu ucheshi wima sasa una watu, kwamba sio tu kwamba watu walikuwa wakimaliza watu wanahangaika hajapata elimu afa anaamua kuwa stand up comedian, lakini sasa hivi hata wasomi wa chuo kikuu pamoja na usomi walionao, lakini bado wana vipaji na wanavipa nafasi. Na nafikiri mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia jinsi ambavyo ameona, tumeona hata wale wadada wa kike wapo ambao wanafanya comedy, kuonyesha ya kwamba wanawake wanaweza. Na hata siku ya leo tu tumepata nafasi kusikia ya kwamba hata mwenezi wa Chama cha Mapinduzi pia ni mwanadada, kuonyesha kwamba sasa hivi wakati wa wanawake umefika. Kwa hivyo nimefurahi kuona hata wanawake wamejitokeza kwa wingi. Umeona kina Nora na Monica na wengineo ambao wamejitoa ili kuweza kusimama katika comedy, ambao wamefanya kitu kikubwa. Kwa hivyo mimi nawatakia kila la heri UDOM Laugh, na kama nilivyosema kwamba nitasimama kama mlezi wao katika sehemu yao, na watu wote ambao wana vipaji tuhakikishe kwamba Dodoma inasimama na Tanzania inasonga mbele.
Asante sana. Labda swali la mwisho, unawaambia nini vijana ambao wana kipaji au wana vipaji vya ucheshi na uchekeshaji lakini wanaogopa, hawajui wataanzia wapi? Ni neno gani ambalo unaweza kuambia?
Mimi nasema kwamba anzia pale ulipo, anza na kile ulichonacho kwa wakati huo. Jitoe, nenda kaonyeshe, kwa sababu unapojitoa alafu kuonyesha kipaji chako na nafasi nzuri sana ya kuweza kusonga mbele. Mimi mwenyewe sasa hivi ninavyoona katika event kubwa, katika majukwaa makubwa, nilianza katika sherehe za birthday, nilianza katika sherehe za maharusi, nilianza kama mtu wa chini, lakini nilijitoa kwa wale ambao nilikuwa nao kwa wakati ule. Na mpaka hatua ambayo tumefikia leo tunajua kwamba ni Bwana. Kwa hivyo angalia kitu gani ambacho unacho, ondoa woga, inawezekana maisha yako yakawa kwenye hicho ulicho nacho. Mimi nimesoma Dodoma Sekondari, lakini nilipata 4.28. Nilikaribia 4, lakini Dodoma Sekondari ndipo ambapo niligundua nina kipaji cha kuchekesha. Umeona, na leo hii sio elimu ile iliyonisaidia sana kufika hapa, lakini leo hii najulikana sana, nimefika sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya kipaji. Kwa hivyo kipaji kinaweza kikakupa maisha, usikidharau. Yes, kwa hivyo don't ignore the gift ambayo Mungu amekupatia.
Asante sana bro. Labda cha mwisho tu kabisa, unawaambia nini Watanzania sasa ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nasema ya kwamba vipaji na vyenyewe ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo tunavyoona tuwathamini watu wenye vipaji na tuwalee, wanaweza, kina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha.
Tupo na miongoni mwa moja ya mdada ambaye ameperform kwenye show ya leo. Mambo mzima eh?
Poa. Mzima.
Wasio kufahamu majina yako unaitwa nani?
Naitwa Nora Comedian.
Unaweza ukaelezea kwa kifupi show ya leo ilikuwaje na pengine ni mara ngapi unapanda kwenye stage?
Kwangu mimi ni mara ya pili napanda kwenye stage. Mara ya kwanza kwa stage kubwa, lakini mara ya pili kwa stage kama stage. Show ya leo ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa na changamoto kidogo, maana audience walikuwa hawajatulia, afu walikuwa wamechoka kwa sababu muda kidogo ulikuwa tayari umetutupa mkono. Hivyo.
Kwa hiyo umewachekesha au hujacheka?
Kucheka muhimu, wamecheka.
Okay. Anyway, unamzungumziaje MC Pilipili? Tunamfahamu kwamba ni mmoja kati ya macomedian ambao ni wakubwa sana na wanafanya vizuri Tanzania, lakini leo amekuja kusupport show yenu ambayo nyinyi bado ni wanafunzi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukakitoa kwake?
Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Tunamshukuru kwa sababu anaziona effort za watu wa chini, maana watu wengi baada ya kufanikiwa au kuwa watu wa juu waga sio rahisi kuwakumbuka au kuwasupport watu wa chini. Kwa hiyo kikubwa tu aendelee kuwasupport na wengine, lakini pia na sisi azidi kutusupport ili labda siku moja tuweze kuwa hata kama yeye.
Neno moja kwa Mc Pilipili.
Mungu ambariki sana.
Bro, mambo vipi?
Poa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao wameperform. Majina yako kwanza?
Kwa jina kabisa naitwa Frenki Hamisi, lakini jina la usanii naitwa Frenki the Creator. Ni mwanafunzi wa UDOM mwaka wa kwanza, nachukua kozi ya IDIT, Instructional Design na Information Technology.
Ni mara yako ya ngapi leo unapanda kwenye stage kubwa kama hii? Yuko msanii mkubwa Mc Pilipili pale anakushuhudia.
Kupanda kwenye stage kubwa ni mara yangu ya kwanza, lakini kuperform kwenye stage kwa toto ni mara yangu ya tatu, lakini stage kubwa ni mara yangu ya kwanza kwa leo.
Okay, na pengine unaizungumziaje show ya leo iliyoandaliwa na wanafunzi kutoka University of Dodoma?
Kiukweli show ilikuwa vizuri, show ilikuwa vizuri ukizingatia idadi ya watu waliokuja. Kiukweli ilikuwa vizuri sana, lakini pia vile vile siwezi nikashindwa kuongelea uwepo wa wageni mbalimbali ambao ni first time mimi kuwaona. Kwa hiyo na feel proud sana kwa sababu show imekuwa kubwa, imenifanya mimi nikutane na watu wakubwa ambao sikuwahi kukutana nao before.
Okay, mimi nadhani Mc Pilipili wewe ndo mara yako ya kwanza kumuona live eh?
Yeah, ni kweli Mc Pilipili ni mara yangu ya kwanza kumuona live.
Pengine ni nini sasa, kitu gani ambacho unaweza ukakizungumza kwake?
Kwanza Mc Pilipili ni kaka kwangu. Ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye anajali, ni mtu ambaye hajipandishi sana. Yaani anataka ahakikishe kwamba vijana wote wanakuwa ama wanapata maendeleo kama yalivyotokea kwake au hata zaidi kabisa, kwa sababu tunaona kumtoa mtu mkubwa namna ile kutoka kule Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma kiukweli isingekuwa rahisi, lakini kwa vile Mc Pilipili ni mtu ambaye ni mcheshi, anajali vipaji vya vijana, ndio maana amefika hapa. So ni kitu cha kumpongeza kiukweli, na ningependa kusema laiti kama wasanii wengine wakubwa wangekuwa kama Mc Pilipili, huenda tofauti na tasnia ya comedy, hata tasnia zingine za sanaa huenda zingekuwa zaidi. Yeah.
Labda neno moja tu kwa Mc Pilipili.
Mc Pilipili bwana, mimi namuomba aendelee na moyo wake huo huo wa kusapoti vijana, na hakika Mungu atamjalia na atafika mbali.
Kwa mambo
Poa, habari?
safi mzima eh?
Mimi mzima, kwema.
Kwa majina yako kwa sio kufahamu.
Kwa majina naitwa Modrina Richard. Natokea chuo kikuu cha UDOM.
Okay.
Kiukweli event ya leo tumeona ni nzuri, tumefurahi sisi pia, maana vichekesho au kufurahi ni sehemu pia ya afya yetu. Kwa hiyo tumefurahi, show imeenda vizuri. Hivyo tunamshukuru Mungu, pia tunashukuru kwa wale wadhamini ambao walikuwa wamefika, pia tunamshukuru mheshimiwa wetu aliyefika kwa siku ya leo, mchekeshaji maarufu Mc Pilipili. Kwa hiyo tunafurahi.
Okay, na nadhani ni mara yako ya kwanza kumuona Mc Pilipili live eh?
At the first time ndo namuona leo yani.
Okay.
Nimeishia tu kumuona kwenye.
Ni kitu gani sasa ambacho unaweza ukamwambia sasa hivi umepata nafasi?
Napenda kazi yake na inanifurahisha mimi, maana ni sehemu pia. Yaani inanifurahisha in short, siwezi kuelezea sana lakini ni sehemu ambayo inanifurahisha, ndio maana hata umeona ujio wangu umefika leo hapa.